Serikali kuu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Homa Bay imezindua mpango wa kuhusisha vijana kutoka miji na mitaa mbalimbali katika kaunti hiyo kufanya usafi na kutunza mazingira kwa malipo ya kila siku. James Latano ana mengi kutoka kaunti ya Homa Bay.
Ni mpango ambayo unanuia kutegua kitendawili cha ukosefu wa ajira miongoni mwa zaidi ya vijana 20,000 katika mitaa mbalimbali mjini Homa Bay na katika miji mingine ya kaunti hii. Vijana hawa wengi kutoka vitongoji duni wanatarajiwa kufanya usafi na kutunza mazingira kwa malipo ya shilingi 700 kila siku, hali ambayo inaaminika itawasaidia kujikimu kimaisha na pia kuinua uchumi wa kaunti ya Homa Bay.
This work that we are going to do under the labor intensive community work model will enable our young people particularly to be able to sustain their families over the coming weeks. It is our hope that we will do this work to perfection, such that we will be again on the front line to be able to secure an extension of the works from our partners, because our people are committed to delivering the very best that we can. And it is also noteworthy that Homa Bay is really the first county to begin implementation of this labor-intensive community work.
Aidha, hatua hii pia inanuiwa kupunguza visa vya uhalifu na utumizi wa dawa za kulevya. Kadhalika, vijana hawa watapewa ushauri nasaha na mafunzo ya maadili katika jamii.
But with this effort that is being undertaken by the government, working with the county government, we are sure that we are going to improve all the informal settlements in this county and also in the country as a whole.
Pia inatusaidia mara ya kwanza kuwapatia pesa ambayo wanaweza kujimudu nazo, na pia inawafundisha kulinda mazingira yale ambayo mahali tunaishi.
Amiriwa kuwahusisha vijana kutoka miji mingine ya kaunti ya Homa Bay. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.